Miaka 59 ya Uhuru.
Asante baba.
Kupima uhuru wa habari kuna vipimo vingi kuliko kutamka tu kijumla jumla kwamba upo au haupo. Lakini utasema uhuru wa habari upo au haupo, kwanza angalia idadi ya vyombo vya habari. Kwenye nchi ambapo serikali haiwezi kusikiliza sauti tofauti na mitazamo tofauti, isingeweza kuruhusu vyombo vingi vya habari kwa mfano vikawepo. Leo unapozungumzia Tanzania tuna redio 186. Tuna magazeti na majarida ya wiki ya kila siku, wengine yanatoka kwa mwezi, jumla yake yote yanazidi 230 mpaka sasa, na tuna television zaidi ya 40 nchini. Hapo bado hujaenda kwenye mitandao ya kijamii ambako tuna redio za kijamii za mitandaoni, tuna TV za mitandaoni, hizo zinafika zaidi ya 400 kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni nchi ambayo kwa kweli kama serikali tumeruhusu uhuru huo kwa kiwango kipana kabisa. Napokuambia tuna redio 186, manake hapa nilipo siwezi kusikiliza redio zote, kufuatilia wanasema nini. Vijana wako huru kwenye redio za FM, za mikoani, za kitaifa, watu wanatimiza wajibu wao. Kwa hiyo kwa kweli Tanzania tuna uhuru mkubwa sana wa habari. Labda changamoto tu inakuja pale ambapo wachache sana wanapokosea wakaelimishwa, wakarekebishwa au hata kuadabishwa, ndipo mtu anaangalia watu walipoanguka. Kwamba labda gazeti moja au mawili yamekosea yakachukuliwa hatua, wengi wanachukulia hatua. Lakini tuna magazeti 230, kama yamekosea mawili matatu yakachukuliwa hatua, hatuwezi kusema kwa viwango vyovyote nchi haina uhuru wa kutosha. Uhuru upo, lakini jambo jingine muhimu la kufahamu ni hata kama uhuru upo, uhuru wote una mipaka na taaluma yoyote ina mipaka yake, na ndivyo ilivyo pia kwenye taaluma ya habari. Ni taaluma ambayo imewekewa misingi kimataifa kabisa. Siku zote huwa nasisitiza, ukisoma mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa za kiraia na za kiraia wa mwaka 66 kifungu cha 19 kifungu kidogo cha 3 kimeweka mipaka. Huwezi mwanahabari ukakashifu wengine ukatukana, huwezi ukiwa mwanahabari ukaingilia faragha ya watu. Kuna masuala ya usalama wa nchi, kuna masuala ya maadili ya nchi, huwezi ukayavunja kisa ni mwanahabari. Duniani kote wanahabari wanapoyakosea haya niliyoyataja huwa wanachukuliwa hatua, na sio Tanzania tu. Kwa sisi tutaendelea kuenzi, na hivi ninavyokuambia mpaka leo kwenye ofisi zetu watu wanasajili magazeti mapya. Ukienda TCRA kule redio mpya zinasajiliwa. Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ameahidi na anaendelea kutekeleza, wanahabari kutekeleza wajibu wao kitaaluma na kwa weledi. Hakuna tatizo kabisa.